Basi mpenzi mtizamaji, ni mimi mchambuzi wako wa mapenzi Ally wa Tanga. Nikwambie kitu ambacho labda nikufungue masikio kwa siku ya leo. Mpenzi, ukibebwa bebeka mtoto wa kike, eh? Usipobebeka kuna wenzako wengine watabebwa, umeona? Kwa hiyo ukikumbatiwa, jitahidi na wewe ukumbatie, kwa sababu hii nafasi unayoipata leo huenda kesho ukaijutia. Na kitu ambacho mtu unaweza usifahamu kwamba hakuna siku zote mtu anayejua kesho. Mapenzi yanakuja taratibu sana na huwa yakija yanakuja moja kwa moja. Jitahidi siku zote mtoto wa kike, unapopata mtu ambaye anakushika akakubeba na mbeleko, basi bebeka, mjali, msamini, kwa sababu wengi wanaitafuta hiyo nafasi kama ulioipata wewe, lakini hawaipati. Hivyo ndivyo inavyokuwaga katika mapenzi. Kwa hiyo jitahidi siku zote unapoona mwenzako amekushika, basi na wewe shikika. Ukiona amekukumbatia, nawe mkumbatie, kwa sababu huwezi ipata tena nafasi kama hiyo. Wako wengi wanapenda sana kuona watu wanavyofanya, lakini wao hawafanyiwi. Hivyo anapoona mwenzake anafanyiwa, anapata roho ya husuda, anapata roho ya wivu, anakuwa anaona ile hali kwamba yani kama angekuwa yeye, lakini ndo haiwezekani mpenzi, eh? Angalia maisha jinsi yalivyo. Mwanaume unaposhikwa na wewe shikika, unapoonyeshwa mahaba na wewe habatika. Hayo ndo mapenzi. Kitu ambacho hatufahamu wanaume, wanawake wakipenda huwa wanapenda, anapenda kweli. Ukimtenda akichukia, anachukia mazima, huwezi mpata tena maishani mwako. Kwa hiyo lazima tuwe tuko makini katika hilo, kwa sababu maisha yenyewe ni mafupi sasa hivi. Ukiona mtu anakupenda basi na wewe mpende, mjali, msamini. Ndivyo maisha yanavyoenda. Mimi napenda niwaambie kitu kimoja, nikiwa kama mchambuzi wenu wa mapenzi Ally wa Tanga, napenda niwafahamishe kitu kimoja ndugu zangu wote mnaonisikiliza na mnaopenda kipindi changu na mnaopenda kunisikiliza. Mapenzi ni kama asali, unapoanza kuila inakuwa tamu sana, ila ikikupalia inakuwa chungu na utajuta kuitumia asali hiyo. Kwa hiyo jitahidini siku zote muwe mnalamba kwa polepole ile asali, usije ukalamba mpaka ikakupalia, itakuwa ni madhara kwako. Asanteni, tutaendelea. Naam.